Some of that strain from our balance sheet. Those are the things that will keep us on a positive trajectory.
Na waandishi wa vitabu wametoa wito kwa serikali kujenga maktaba kwenye kaunti na shule za umma kote nchini. Hatua hiyo itawasaidia wanafunzi kuimarisha masomo yao. Hayo yamesemwa wakati wa uzinduzi wa kitabu chake mwandishi David Letim katika eneo la Kilgoris, kaunti ya Narok. Kitabu hicho kwa jina Magic in Giving kinaelezea mchango wa mwandishi katika jamii.
Akiwa amejinyima, akiwa amekataa mambo ingine ya dunia.
Ilikuwa na neno. Hello, na neno.
Weka Mungu kwanza.
Na bado hajatengenezwa hiyo kimila. Hawa Mwitani, hawa Nandi wakaita.
Huwa ninazunguka katika mashule nikiwa empower watoto kuandika na kusoma vitabu, ili hata kwa ma libraries nyumbani zikaweze kuwa, wazazi wakaweze kuweka libraries, na hata kwa mabookshops wakaweze kustock vitabu za Wakenya, Kenyan writers ama Kenyan authors. So saa hii niko Kilgoris, nimekuja kusupport Bwana David Ole Letim ambaye vitabu zake ninazienzi sana. Kitabu chake kama hiki cha Tears of a Woman ni kitabu ambacho kilinivutia sana, na nilipokisoma nilihuishwa tena na nikaona hii talent ni kubwa sana ambaye inatakiwa si hata Kenya peke yake, dunia ikaweze kujua.
Nikaanza kuandika, nikaandika kitabu. Kitabu cha kwanza inaitwa Tears of a Woman, na hapo nilisema ya kwamba nikipata hii pesa nitawasaidia hawa watoto. Aya, nikarudi tena nikaandika kitabu inaitwa Magic in Giving, kwa sababu bado tu ni mimi nataka ile uandishi imeniingia sasa kabisa. Nikaandika hiyo, na ninaomba Mungu sana ili hii vitabu yangu iweze kuuza sana, nipate pesa ya kusaidia watu wengine.
Na serikali imepongezwa kwa jitihada zake.